Habari vimesema Ethiopia inasema imekasirishwa na jinsi jarida la Marekani Time ilivyomwelezea kiongozi wa nchi hiyo wakati alipotangaza orodha ya watu wenye ushawishi mkubwa mwaka huu. Jarida la Time limemjumuisha Waziri Mkuu Abiy Ahmed na raia wa Marekani na mwanasayansi wa kompyuta mzaliwa wa Ethiopia, Timnit Gebru, katika orodha hivi karibuni ya watu 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Time ilisema mkataba wa amani wa Bwana Abiy na Eritrea ulipanda mbegu za vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia. Pia ilisema kuwa Bwana Abiy pamoja na kiongozi wa Eritrea walianzisha kampeni ya kijeshi dhidi ya viongozi wa kundi la Tigray People's Liberation Front, TPLF. Katika barua kwa jarida hilo, ofisi ya Bwana Abiy ilisema wamefadhaishwa na jinsi ambavyo amewakilishwa pamoja na kuonyesha kuhusu nani alianzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Taswira yake imeelezewa kama mhusika wa mauaji na inaishutumu kwa kurudia masimulizi ya TPLF, kikosi ambacho kimekuwa kikipigana na wanajeshi kaskazini. Imeliomba gazeti hilo kutoa maelezo, lakini hadi sasa hakuna majibu yoyote kutoka kwa jarida hilo. Pande zote zinazopigana zimeshutumiwa kukiuka haki za binadamu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia. Mzozo ambao ulianza tarehe 4 Novemba mwaka 2020 wakati Bwana Abiy alipoamuru mashambulizi ya kijeshi dhidi ya vikosi vya eneo la Tigray baada ya vikosi vya TPLF kuteka kambi ya kijeshi ya nchi hiyo.